Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Caro Robi.
Shukran Regina. Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini amri ya kufichuliwa kwa nyaraka kuhusu kuuawa kwa Rais John F. Kennedy, kakake Bobby Kennedy na mwanaharakati mashuhuri Martin Luther King. Bado kuna sintofahamu kuhusu kuuawa kwa kupigwa risasi kwa Rais Kennedy mjini Dallas mnamo mwaka 1963, kukiwa na uvumi Cuba ilihusika. Familia ya Martin Luther King inadai mauaji yake yalikuwa njama iliyopangwa na serikali ya Marekani. Rais Trump anasema sasa kila kitu kuhusu mauaji hayo kitafichuliwa. Jaji wa mahakama moja Marekani ametoa agizo la kuzuiwa kwa muda utekelezaji wa amri ya rais ya kusitisha haki ya kupata uraia wa moja kwa moja kwa yeyote aliyezaliwa Marekani. Jaji wa mahakama ya Seattle amesema amri hiyo ni ukiukaji wa wazi wa katiba. Marekani imekariri na utashi wa kushiriki kikamilifu kama mwanachama wa jumuiya ya kujihami kwa nchi za magharibi NATO, licha ya Rais Donald Trump mara kwa mara kuzishtumu nchi nyingine wanachama kwa kutochangia vya kutosha katika mfuko wa jumuiya hiyo, na kuna wasiwasi kurejea kwake madarakani kukaidhoofisha NATO. Bwana Trump amesema haoni faida Marekani kuchangia NATO kwa kiwango kikubwa.
We're protecting them, you know.
Tunawalinda na wao hawatulindi, ni sisi tunaowalinda. Kwa hiyo sidhani tunahitaji kutumia fedha. Sina hakika kama tunahitaji kuchangia chochote, lakini bila shaka tunapaswa kuwasaidia, ila wanahitaji kuongeza mchango wao kutoka asilimia 2 hadi 5.
They're 2% to 5%. Yeah.
Serikali ya Colombia imeliomba taifa jirani la Venezuela kuisaidia kukabiliana na ghasia kubwa zilizozuka katika eneo la mpakani la Catatumbo. Watu kadhaa wameuawa na maelfu wameachwa bila makazi kufuatia makabiliano makali kati ya magenge ya wahalifu wakizozania njia za kupitisha dawa za kulevya. Misaada imeendelea kuingia Gaza siku 5 tangu makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Hamas na Israel kuanza kutekelezwa. Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya malori 650 yamewasilisha misaada jana Alhamisi. Na naibu waziri wa mambo ya nje wa Afghanistan amewataka viongozi waandamizi wa serikali kuruhusu wasichana kurejea shuleni. Sher Mohamed Abbas anasema kuwazuia wasichana na wanawake kupata elimu hakuendani na sheria za Kiislamu. Tangu kurejea madarakani mwaka 2021, Taliban imewapiga marufuku wanawake kupata masomo ya sekondari na vyuo vikuu, hatua ambayo imelaaniwa vikali na jumuiya ya kimataifa. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Caro Robi akiwa Nairobi, Kenya. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya vile vile unaweza kuyasikiliza kupitia Capital FM Dar es Salaam, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM nchini Bungoma Kenya na Radio Muungano Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kuyasikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kwanza kile tulichokuandalia, jaji wa shirikisho la Marekani ameizuia kwa muda amri ya rais wa nchi hiyo Donald Trump kufuta sheria inayowapa haki watoto wanaozaliwa nchini humo kupata uraia wa moja kwa moja. Jaji kutoka katika jimbo la Seattle amesema amri hiyo ilikuwa kinyume na katiba na kuzuia utawala kutekeleza amri hiyo kwa muda wa wiki 2. Zaidi na Halima Nyanza.
Kesi hiyo ambayo iliwasilishwa na majimbo manne ni mojawapo ya mashtaka kadhaa yanayopinga harakati hizo za Rais Trump za kutaka kuondoa sheria hiyo inayompa mtoto aliyezaliwa nchini humo na wazazi wasio na vibali vya kuishi Marekani au na wazazi wageni uraia wa moja kwa moja. Katika mkutano na waandishi wa habari kwenye ikulu ya Marekani, Rais Trump amesema utawala wake utakata rufaa dhidi ya uamuzi huo.
Mheshimiwa Rais, jaji nchini Marekani amezuia kwa muda agizo lako la kumpa uraia wa moja kwa moja mtoto aliyezaliwa nchini Marekani. Una kauli yoyote juu ya hilo?
No, obviously we'll appeal.
Hapana, kwa vile ni dhahiri tutakata rufaa.
They put it before a certain judge in Seattle, I guess.
Walipeleka pingamizi kwa jaji fulani huko Seattle, nadhani hivyo.
And surprises with that judge in Seattle, I guess, right?
Sahihi, na hakuna jambo la kushangaza kwa huyo jaji.
There's no surprises with that judge.
Agizo hilo la rais wa Marekani la kuzuia kuwapa uraia watoto wanaozaliwa na wazazi wasio na makaratasi ya kuishi Marekani linatarajiwa kuanza kutekelezwa mwezi ujao wa Februari. Na katika hatua nyingine, rais wa Marekani Donald Trump ametia saini pia agizo la kuwekwa hadharani nyaraka zinazohusiana na vifo vya aliyewahi kuwa rais wa Marekani John F. Kennedy.
Senator Robert Kennedy na mwanaharakati Martin Luther King Jr.
Lastly, sir, we have an executive order ordering the declassification of files relating to the assassination of President John F.
Na mwisho, mheshimiwa, tuna amri ya utendaji inayoagiza kuwekwa wazi kwa nyaraka zinazohusiana na mauaji ya Rais John F.
Kennedy, Senator Robert F.
Kennedy, Senator Robert F.
Kennedy, and Senator Robert F.
Kennedy na mchungaji Dr. Martin Luther King Jr.
Kennedy and the Reverend Dr. Martin Luther King Jr.
That's a big one, huh?
Hilo ni jambo kubwa. Watu wengi walisubiria hilo kwa muda mrefu, kwa miaka, kwa miongo kadhaa, na kila kitu kitawekwa hadharani.
And everything will be revealed.
Taarifa iliyotolewa na Ikulu ya Marekani imesema sheria iliyopitishwa na bunge ya mwaka 1992 inataka rekodi zote zinazohusiana na mauaji ya Rais Kennedy kuwekwa hadharani ifikapo Oktoba 26 mwaka 2017, isipokuwa tu kwa sababu kadhaa zilizotajwa.
Nam ni taarifa yake Halima Nyanza. Misaada mbalimbali inaendelea kuingizwa katika eneo la Gaza ikiwa ni siku 5 baada ya kufikiwa makubaliano ya kusitisha vita na Israel. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya magari ya mizigo 650 jana yalipeleka misaada katika eneo hilo. Akizungumza katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq ametoa taarifa kwa waandishi wa habari juu ya upelekwaji huo wa misaada katika eneo la Gaza.
The Office for the Coordination of Humanitarian Affairs the volume of humanitarian aid continuing to enter Gaza through the Erez and Ziki crossings in the north and Kerem Shalom crossing in the south.
Ofisi ya uratibu wa masuala ya kibinadamu umeiarifu kuwa kiasi kikubwa cha misaada ya kibinadamu inaendelea kuingizwa Gaza kupitia mpaka wa Erez na Ziki katika eneo la kaskazini pamoja na Kerem Shalom katika eneo la kusini.
Inside Gaza, OCHA says that aid cargo and humanitarian personnel are moving into areas, and humanitarian partners on the ground say the operating environment has improved significantly.
Na ndani ya Gaza, OCHA imesema mizigo hiyo ya misaada pamoja na wafanyakazi wanayoipeleka wanakwenda katika maeneo ambayo hapo awali yalikuwa magumu kufikia.
Inside Gaza, OCHA says that aid cargo and humanitarian personnel are moving into areas that were previously hard to reach.
Aidha, amesema washirika wao katika kutoa misaada ya kibinadamu waliopo katika maeneo hayo wanasema mazingira ya uendeshaji yameimarika kwa kiasi kikubwa.
The surge in supplies entering Gaza each day and return of law and order has allowed aid organizations to scale up the delivery of life-saving assistance and services.
Kuongezeka kwa usambazaji unaoingia Gaza kila siku na kurejeshwa kwa utawala wa sheria kumewezesha mashirika ya msaada kuongeza utoaji wa msaada inayosaidia kuokoa maisha na pia utoaji wa huduma.
Tena naam. Zaidi ya hayo, katika hatua nyingine, zoezi la kuachilia huru mateka wa Israel limepangwa kufanyika tena kesho. Mateka wa kwanza watatu waliachiliwa huru mara tu baada ya kuanza kutekelezwa kwa makubaliano hayo, huku Israel ikiachia huru wa Palestina 90 waliokuwa wamefungwa gerezani. Unaendelea kuisikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na haya ni matangazo ya Amka na BBC. Naam, unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Kadiri zinavyotukia ndivyo tunavyokuwekea hapo. Na hivi sasa basi, msikilizaji, tuelekee katika taarifa hii kwamba uchunguzi wa BBC umewatambua watu 59 ambao walizuiliwa kwa nguvu katika hospitali za wagonjwa wa akili nchini China, wengi wao wakitoa malalamiko dhidi ya mamlaka nchini China. Kitendo hicho ambacho baadhi nchini humo wanakiita ugonjwa wa akili ulisemekana ni kinyume cha sheria miaka 10 iliyopita. Hata hivyo, BBC imezungumza na waathiriwa ambao wanasema walilazimishwa na kuzuiliwa katika hospitali hizo na polisi wa taifa hilo. Taarifa ya Nyima Prathen inawasilishwa na Hamida Abubakari.
Takriban miaka miwili iliyopita, Junshe alikuwa mwanafunzi mjini Beijing. Hii leo anaishi New Zealand baada ya kulazimishwa kukimbia China.
They forced me to take
Walinilazimisha ninywe dawa, wakanipiga na kunifunga kitandani. Waliniumiza sana.
Junshe alituambia alizuiliwa katika hospitali ya wagonjwa wa akili na polisi baada ya kuandamana kupinga hatua kali ya serikali ya kuzuia watu kutotoka nje kufuatia janga la COVID-19. Rekodi zake za matibabu zinaonyesha alilazwa hospitali kwa muda wa wiki 2 na kuandikiwa dawa za kupambana na matatizo ya akili.
Walisema wewe una wasiwasi na kuchanganyikiwa.
Mashirika ya kiraia hayana nguvu. Hivi majuzi kumekuwa na visa vingi zaidi vya matumizi mabaya ya matibabu ya afya ya kiakili. Sio polisi tu, mtu yeyote mwenye mamlaka anaweza kuyatumia vibaya.
Miaka miwili baada ya Junshe kulazwa hospitalini kwa lazima, bado anaishi na athari mbaya ya matokeo hayo.
Kama ningeweza kurudi mwaka wa 2022, labda nisingeandamana kwa sababu maisha yangu yote yamebadilika.
Ubalozi wa China nchini Uingereza uliiambia BBC kwamba China inafanya kazi kulingana na sheria na kwamba sheria inakataza kwa uwazi kuwekwa kizuizini kinyume cha sheria.
Hamida Abubakari anahitimisha taarifa yake Nyima Prateni na tuelekeza viwanjani kwake Shadrack Mwansasu.
Asante sana Regina Mziwanda. Tuanzie katika Europa League ambako usiku wa kuamkia hii leo Ijumaa kumepiga michezo kadhaa. Baadhi ya matokeo: Manchester United wamepata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Rangers na AZ Alkmaar wao wakawachapa AS Roma 1-0. Bodo Glimt wao wakawalaza Maccabi Tel Aviv 3-1 huku FC Porto wakichapa 1-0 na Olympiacos. Fenerbahce wao wakatoka suluhu na Lyon huku Tottenham wao wakiwabamiza Hoffenheim 3-2. Kwenye ligi kuu ya soka ya England wikendi hii Jumamosi, AFC Bournemouth wao watakuwa nyumbani dhidi ya Nottingham Forest huku Brighton wakiwalika Everton na Liverpool watakuwa nyumbani dhidi ya Ipswich Town na Southampton wenyeji wa Newcastle United. Wolverhampton watakuwa nyumbani dhidi ya Arsenal na pambano la kusisimua dhidi ya Manchester City dhidi ya Chelsea, mchezo ambao BBC Swahili Ulimwengu wa Soka itakutangazia kupitia redio wa shirika. Jumapili, Crystal Palace wapo nyumbani dhidi ya Brentford na Tottenham wako nyumbani wakiwakaribisha Leicester City na Aston Villa itakipiga dhidi ya West Ham United, huku Fulham wao wakiwakaribisha Manchester United. BBC Swahili Ulimwengu wa Soka pia tutakutangazia mchezo kati ya Aston Villa dhidi ya West Ham United. Kwingineko, bingwa mara nne wa Olimpiki Ben Ainslie ameachana timu inayosafiri ya Ineos Britannia ni kwenda kushiriki mashindano ya American Cup, timu ambayo inamilikiwa na Sir Jim Ratcliffe. Taarifa za mapema zinasema kwamba Ainslie miaka 47 amekuwa akitofautiana mmiliki mwenza wa klabu ya Manchester United Ratcliffe kuhusu mipango ya kushiriki kwenye kombe lijalo la Amerika, mipango ambayo imesababisha kutofautiana kwa wawili hao. Ainslie alikuwa ni kiongozi mkuu wa timu ya Ineos Britannia na nahodha baada ya kuungwa mkono na Ratcliffe kwa mwaka 2018 katika jitihada za kupata ushindi wa kwanza kwa Uingereza katika mbio za yachi tangu zilipoanza mwaka 1851. Mtendaji mkuu wa chama cha mchezo wa raga ma rugby Bill Sweeney amekanusha juu ya taarifa ya kwamba anataka kujiuzuru nafasi hiyo na akisema hii itakuwa ni dalili ya uoga. Sweeney atakabiliwa na upinzani mkali wa kupata kura kutokana na kukosa imani kuelekea mkutano wa mchujo kati ya uongozi wa RFU na wakosoaji wake utakaofanyika Machi 27 mwaka huu. Mtendaji huyo mkuu amekosolewa baada ya kushindwa kusimamia chama hicho ipasavyo. Katika tenis kimataifa, fainali za kombe la Billie Jean King zimetajwa kufanyika mjini Shenzhen nchini China kwa muda wa miaka 3 ijayo kuanzia mwaka 2025 hadi 27. China ambao ni mabingwa tetezi, Italia na washindi sita watakaoweza kufuzu watashiriki fainali za wiki moja mwaka 2025 na tarehe rasmi ya kuanza kwa mashindano hayo bado haijathibitishwa. Viwanja vitatu mjini Shenzhen vimepangwa kutumika ni pamoja na uwanja wa michezo wa Shenzhen Bay wenye uwezo wa kubeba watu wapatao 12,000 ambao uliandaa fainali za tenisi za wanawake mwaka 2019. Mwisho wa dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukrani Regina Mziwanda.
Naam, shukran.